Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah tabarak wa taala iliyopo katika surati Fussilat, aya ya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, habari za siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha watu namna itavyokuwa siku ya Kiyama baada ya watu kufufuliwa. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu mzima watu wote baada ya kufa, wote wote, wanadamu, majini, malaika, wanyama, wadudu, jua, mwezi, vyote kutoweka. Ndugu zangu katika imani, watu wamefufuliwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sehemu yoyote ambayo watu wamezikwa, watu wanafufuka kama uyoga. Allah tabarak wa taala atauleta moto kutoka katika nchi ya Yemen, sehemu ya Aden. Ule moto utawaswaga watu, utawaswaga watu hadi katika uwanja wa hukumu. Kiyama kitakuwa wapi ndugu zangu katika imani? Kiyama kitakuwa katika ardhi ya Sham, ardhi ya Syria, Palestina yote, Baitul Maqdis yote ile inahesabika ni Sham. Watu baada ya kufika pale, ndugu zangu katika imani, watu wamefufuliwa wakiwa uchi uchi. Alipoyasema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mama Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume, ya Rasulallah, arrijali wan-nisa, ewe Mtume wa Allah, wanamume na wanawake wote itakuwa hivyo uchi? Anasema naam. Je, hakuna kuangaliana? Subhanallah. Angalia mfano kwenye vita, ndugu zangu katika imani, watu namna wanavyokimbia wakiwa uchi, mtu na maa mkwe, yani hamna aibu. Itakuwaje siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba hapana, mambo yatakuwa ni mazito kinyume unavyofikiria, mambo yatakuwa sio hivyo. Watu wanasimama katika uwanja wa hukumu, ndugu zangu katika imani, kwa muda wa miaka 50,000. Watu wamesimama 50,000 miaka. Hebu fikiria, hakuna kuongea, eti mtu unamwambia mwenzako za siku, hamna. Kimya kimya kimya. Miaka 50,000 imemalizika. Allah subhanahu wa ta'ala analeta mizani, walahu kifatan, mizani iko na visahani viwili. Kuna kisahani cha kupimia thawabu na kisahani kingine cha kupimia madhambi. Katika uwanja wa hukumu kila mmoja anashuhudia hilo, ndugu zangu katika imani. Watu wapo katika uwanja wa hukumu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika waulete moto wa jahannama. Wajia yaumaidhin bijahannama, siku ya kiyama moto wa jahannama unaletwa. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ardahu, ya kwamba yu'ta bijahannama yawma alqiyama walaha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurrunaha. Subhanallah. Allahumma sallim sallim. Ndugu zangu katika imani, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moto wa jahannama utaletwa siku ya Kiyama, moto wa jahannama ukiwa umefungwa minyororo 70,000. Moto umefungwa minyororo 70,000. Katika kila mnyororo mmoja kuna malaika 70,000. Sasa piga mahesabu, 70,000 mara 70,000. Si kwamba wale malaika eti wanaubeba ule moto wa jahannam, hapana. Yajurunaha, wanaukokota moto wa jahannam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, yani malaika wengi wanaoleta moto wa jahannam. Moto wa jahannam unaletwa, takadu tamayazu minal ghaidh. Moto unaletwa huku unanguruma, moto unakuja na hasira. Sasa moto umeletwa pale, mwanadamu umefikia muda wa kuhesabiwa kwa yale ambayo mwanadamu ameyafanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaufunga mdomo. Mdomo wa mwanadamu Allah anaufunga. Nakhtimu ala afwahihim, leo midomo ya watu tunaifunga. Alyauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo Allah anaifunga, kitachokuwa kinaongea siku ya Kiyama, mikono itasema, miguu itaongea, ndugu zangu katika imani, na itatoa ushahidi kwa yale ambayo ilikuwa ikiyafanya katika maisha ya dunia. Nini? Na ngozi zitasema, ngozi zitatoa ushahidi, ndugu zangu katika imani. Ndio inafikia hatua Allah anaeleza kwamba waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Wanadamu wataziambia ngozi zao, wataviambia viungo, nyinyi hamna akili, nyinyi tunawatetea msiingii motoni, nyinyi mnatukandamiza, shauri yenu mapumbavu, mbona mnatutolea ushahidi, mnaongea maneno ya kweli. Hapa nilikuwa nataka kumdanganya Allah lakini hamsikii. Ngozi na viungo, ndugu zangu katika imani, vitasema antakana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetupa uwezo wa kuongea, ametutamkisha Allah tabaraka wa taala, alladhi antaka kulla shay, Allah ambaye kila kitu amekitamkisha, jalla jalalu. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, ardhi itatoa ushahidi. Yauma tuhadithu akhbaraha idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itaongea, ardhi itasema, ardhi itatoa ushahidi. Fulani alitembea kwangu, anaenda kwenye mziki. Mikono itasema, Allah, huyu alinitumia vibaya, nimeiba vya watu. Tolewa ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndio aliyevipa uwezo. Allah tabaraka wa taala amevipa hivi vitu uwezo wa kuongea. Ndugu zangu katika imani, kubwa ni watu kuchukua tahadhari. Ndugu zangu katika imani, tupo katika maisha ya dunia. Kama vile katika baadhi ya nyumba za watu unakuta kuna kamera zimewekwa kwa ajili ya kuangalia matukio mbalimbali. Na vile vile Allah tabaraka wa taala, walillahi almathalul a'la, hivi vitu vilivyopo duniani, Ndio kamera za Allah tabaraka wa taala zitasema siku ya Kiyama, zitasema Allah fulani alikuwa na kuabudu sana, Allah msamehe madhambi yake. Allah fulani alikuwa anakaa juu yangu sana, anasoma Qur'ani, Allah mughufirie yale aliyoyakosea katika madhambi. Vyote vinatoa ushahidi. Ikiwa mtu amefanya mema, vitasema mazuri. Ikiwa mwanadamu amesema mabaya, vitasema vile vile vibaya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ndio kipimo hicho ndugu zangu katika imani. Yule ambaye amefanya mazuri atalipwa mazuri, na yule ambaye amefanya mabaya basi atalipwa mabaya. Ikiwa mtu kafanya mema hata sawasawa na mdudu chungu atalipwa na Allah tabaraka wa taala. Yule aliyefanya ubaya sawasawa na mdudu chungu atalipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna mtu kudhulumiwa hata chembe, ndugu zangu katika imani. Allah Allah Waislam, tufanye yaliyokuwa mazuri na tujiepushe na mabaya ili tupate salama mbele ya safari. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi, Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tufishe hali ya kuwa ni Waislamu, Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.